Kwa hivyo mimi ni wasihi wa Kenya, tafadhalini. Leo hii tumeona idadi ya watu ambao ni wengi zaidi kuliko hapo zamani, 123. Vile vile mtaa wa Mathare ulikuwa na watu wengi zaidi, 33. Na hii ni kusema ya kwamba virusi iko kila pahali. Hakuna mtaa sasa ambao hauna hii virusi. Ni kusema ya kwamba rafiki yako yule mnatembea naye, pengine huyu sasa ako na virusi. Ile bahati tuko nayo ni kwamba hata wale ambao wameshika hii virusi si wengi sana, wako hatarini. Tumepoteza watu watatu leo hii. Hao watatu walikuwa na ugonjwa tofauti, walikuwa na ugonjwa ingine tofauti, lakini ni kumaanisha ya kwamba ukiwa na shida fulani, ukiwa na hypertension, ukiwa na virusi zingine na upate hii COVID-19, ni kusema uko hatarini zaidi. Kwa hivyo sisi kama Wizara ya Afya tutaendelea kusihi wananchi tufuate vile wadaktari wetu wanasema, tufuate yale masharti ambayo imewekwa na serikali, sana sana mambo ya kunawa mkono, mambo ya kuweka mask, mambo ya kukaa mbali kidogo na yule rafiki yako. Hata ukienda kutembelea mtu, si lazima mkae karibu sana, kaa mbali kidogo. Na pia saa hizo zote mnazungumza, wewe kuwa na mask na yeye awe na mask. Mheshimiwa Rais alisema juzi, akasema hatuwezi kuendelea na kufungia watu ndani. Na hiyo ni kusema ya kwamba tutategemea watu wenyewe binafsi. Tutategemea watu, hatuwezi kutegemea polisi kufuata watu ati wawe wamevaa mask. Hatuwezi kutegemea polisi kulinda wewe kutoka kwa mwenzio. Ni wewe ujilinde na mwenzio ajilinde. Serikali haiwezi kuwa na askari milioni 47 ati kila mtu mmoja ako na askari moja wa kumfuata. Hapana, sio hivyo jameni. Vile tunasema, Rais vile anasema ni kwamba tunataka kila mtu awe ni askari wa mwenyewe, kila mtu. Ndio hii vita, kwa sababu ni vita na ni vita kali. Kila mtu awe ni askari katika hii vita ambayo tunayo. Hiyo sio vita, hii si vita ya serikali. Hii ni vita ya wananchi. Hii ni vita ya mwananchi binafsi. Na tutashinda kwa sababu kila mtu amechukua usukani wa kujilinda, kulinda familia na kulinda mwenzake. Kwa hivyo nimeshukuru sana na nimesema asanti.